Uchaguzi mkuu Oktoba 29, Dr. Samia, Dr. Mwinyi wanawake kufanya maamuzi. Dr. Mwinyi asema amewaandalia makubwa, wasema wanawake wanasema wataweka rekodi ya heshima Zanzibar. Lakini katika gazeti la Zanzibar Leo pia kuna habari ambayo inasema wanawake watahadharishwa matumizi ya sukari na chumvi kupita kiasi. Lakini pia katika gazeti la Zanzibar Leo kuna habari ambayo inasema mahudhurio ya kina mama kliniki yaleta faraja kwa mama na mtoto. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa katika gazeti hili hili la Zanzibar Leo, na picha kubwa inamuonesha Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi ambao ni mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM kule visiwani Zanzibar na huku Tanzania bara. Katika gazeti hili pia kuna habari ambayo imeandikwa wasanii wafunguka kumuunga mkono Dr. Samia na Dr. Mwinyi. Habari picha inaonyesha baadhi ya wasanii wakiwemo hapa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa taarabu, wasanii wa muziki wa dance. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Kuwait yateua majaji wanawake kwa mara ya kwanza. Kuwait yateua majaji wanawake kwa mara ya kwanza. Tuangalie habari ya tahadhari hii kwa wanawake kuhusiana na matumizi ya chumvi na sukari kupita kiasi.
Mwatuletea safula nye.
Sasa imeonekana kwamba baadhi ya wanawake wamekuwa wakitumia sukari na chumvi kupita kiasi, na hili imekuwa ni tatizo kubwa sana, na inawezekana kwamba wanapenda sana utamu ama wanapenda sana chumvi ikolee katika vyakula, lakini vitu hivi vimekuwa na athari kwao. Na kwa nini wanawake wanapenda vitu hivi? Inawezekana ikawa ndio swali la msingi. Lakini ni athari gani tunapaswa kuzungumza na wataalamu watuambie ni athari gani ambazo wanawake wanaweza kuzipata kutokana na kutumia sukari kwa wingi pamoja na chumvi kupitiliza. Nafikiri kuna haja ya kina mama kuchukua tahadhari kwa vitu kama hivi, kwa kukumbuka wao ndo wapishi na mara kadhaa wanakuwa wako nyumbani. Na lakini pia kuna mahudhurio ya kliniki kwa kina mama na kina baba yanaleta faraja kwa mtoto, kwa mama na mtoto. Kwa hiyo imeonekana pia sasa hivi kumekuwa na mwamko. Zamani ilikuwa kina baba wakiogopa kwenda kliniki na wenza wao, lakini sasa hivi imeonekana kina baba na kina mama wanaongozana pamoja kwenda kliniki. Kwa hiyo inaleta faraja kwa mama na mtoto. Ili unalizungumziaje Ndaki? Na tumeona kwamba baadhi ya wanaume wanaogopa, lakini sasa hivi kumekuwa na mwamko huo. Mimi naona kwangu ni jambo jema.
Mimi nafikiri tuanze sisi.
Tuanze sisi.
Msikilizaji wa AFM Radio, kama wewe ni mme wako anaogopa kukupeleka kliniki, hebu tuambie sisi hapa, tuje tuzungumze na mme wako.
Sawa.
Tuje tumueleweshe vizuri. Akikataa basi sisi tutakupeleka kliniki, lakini kwenye kadi asilalamike.
Kiona jina la anko ya kusema huyu naye ni nani?
Asilalamike. Akiona jina la anko, bwana huyu ndio anko mtoto alimpeleka mtoto kliniki, wewe ulikataa.
Sawa.
Kwa nini tunasema wanaume twende kliniki? Kwa sababu kule kliniki kuna elimu ya msingi ya namna ambavyo unaweza kumlea mtoto kuanzia hatua ya kwanza akiwa kijusi tumboni mpaka kukamilika kuwa mtoto mpaka kuja kwenye ulimwengu wetu huu wa kawaida. Bado ni ka progress, ni mlolongo mzito, mlolongo mrefu kidogo ambao kama mtu hana elimu nao hawezi kufanikisha. Na kwa bahati mbaya sasa hivi Uncle BK, vijana wengi tumetoka maeneo yetu ya majumbani tumekuja kutafuta mijini, kwenye miji mikubwa. Huku umejikuta haya tayari una mwenzako, mmeenda amepata ujauzito. Bahati nzuri kabisa. Lakini nyinyi hamna elimu ya uzazi, si ndio?
Okay.
Hamna hiyo elimu ya uzazi. Kama hamna elimu ya uzazi mnaipata wapi? We kijana unachojua ni we ni bodaboda, unajua kuendesha tu bodaboda. Huna elimu ya uzazi, huna elimu kwamba mke wako huyo mjauzito anatakiwa ale nini. Kwa hiyo huenda anaweza kala vitu vya wewe ukaona ni kawaida, kumbe vile vina athari kwa mtoto wako aliyeko tumboni. Sasa nani anafaidika?
Mfano mzuri ni hii taarifa hapa kwamba wanawake watahadharishwa matumizi ya sukari na chumvi kupitiliza.
Nilikuwa nakuja hapo.
Unajua mwanamke anapokuwa mjamzito anaweza akaamua tu kwa hamu yake ni kula sukari tu ama chumvi nyingi. Sasa kama wewe baba hauendi kliniki na mama kwenda kupima na kupewa kujua taarifa za maendeleo ya mwenza wako kuhusiana na ujauzito ambao mmeutafuta wote, inawezekana ni tatizo kubwa. Lakini hii faraja ya mahudhurio ya kina baba kliniki yanayoleta faraja kwa mama na mtoto, kumbuka ni visiwani Zanzibar. Mimi najiuliza kwa nini wanaume wenzetu kule visiwani Zanzibar wamekuwa na uthubutu wa kuongozana na wenza wao kliniki na kuweza kuleta faraja Kwa mama na mtoto. Sisi tunakwama wapi huku bara? Hatujiamini, hatuna upendo na wenza wetu ama ni nini? Nafikiri kama hatuna upendo tuzidishe upendo, tujiamini, tuongozane na wenza wetu kwenda kliniki, kwenda kujua changamoto ambazo zinawakabili wakati wa ujauzito na hata wasipokuwa wajauzito. Katika hali ya kawaida tu, sisi ni binadamu, tuna maradhi mengi. Mtu anapojisikia homa, hebu ongozana na mwenza wako. Akifika pale unaweza ukaambiwa labda kuna matatizo mengine ya kiafya ambayo yanahitajika msaada wa haraka, na wewe baba ukapata ushauri kwa namna gani ambavyo mnaweza kuishi.
Sawa sawa. Kwa hiyo zingatia hilo mwanaume, kaa kijanja zaidi, na ujanja wenyewe ndio huo, kujua yale yanayohusu familia yako.
Zanzibar wamewezaje?
Ukizungumzia masuala ya sukari na chumvi, nilikuwa naangalia hapa nikapitia pitia baadhi ya majarida ya afya, kuna hatari kubwa mjomba. Hatari ni kubwa mno. Kwanza nilikuwa najua unene kupitiliza ni kula vyakula tu hovyo hovyo.
Kwamba kujilia bila mpangilio.
Kumbe hata kula sukari nyingi kunasababisha unene kupitiliza, kwa mujibu wa majarida nilionayo hapa. Lakini pia kuna meno kuoza, ndio yale meno ya kahawia yanasababishwa pia na matumizi ya sukari nyingi, mabadiliko ya hisia kwa maana ya moods au zile hormone.
Okay. Kwa hiyo chumvi inakuwa na magadi eh?
Sasa kwenye chumvi huku, kwenye chumvi chumvi lina hatari, chumvi naona ndio ina hatari zaidi kuliko sukari, na hakuna unafuu kwa sababu chumvi inasababisha shinikizo la damu, ile high blood pressure.
Ni magadi hayo, masuala ya magadi hayo. Okay.
Na kama hujui hii stroke, tunaona ni stroke, ule au moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, au unaona mtu ameparalyze upande mmoja. Baadhi ya wataalamu wanakuambia na chumvi pia inasababisha. Kuna magonjwa ya figo. Hivi tunaona jamani, figo ilivyo gharama, watu tunachangiana figo jamani. Sasa kwa kuepuka kuchangiana figo, si ule kila kitu kwa kiasi. Na kuna ndugu zangu wanapenda kula ile chumvi mbichi.
Okay.
Wazee wa chips tupo. Leta chumvi haitoshi, unaanza kunyunyiza ile chumvi mbichi, unaona nkobike. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana. Kwa hiyo kazi kwako, amua sasa, afya yako ndio mtaji wako, kwa sababu kama huna afya nzuri huwezi kwenda kutafuta, utaenda kuhangaika. Kwa sababu ukienda kule kazini, hivi Ashumu umefika kazini mjomba, una afya mgogoro, tumbo linakuuma ama linanguruma na nini, hapo utakuwa unatafuta au unahangaika? Maana wakati ambao unatakiwa ufanye kazi ili ujiingizie kipato ndio wakati ambao unahangaika kuhakikisha unarudi walau kidogo kwenye mudi ili maisha yaendelee. Kwa hiyo kazi ni kwako. Weka ujumbe wako msikilizaji kupitia 0779 72 95 93, lakini pia tuambie wewe unayetutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii, unazingatia nini kuhakikisha afya yako inakuwa salama muda wote? Ulishagundua kwamba ukiwa na afya njema michongo inaenda sawa? Kazi ni kwako.